Tunajua mojawapo wa mapendekezo katika ripoti hii katika masuala ya kiuchumi ilikuwa inahusu masuala ya kubuniwa kwa hazina maalum inayofahamika kama biashara mashinani, ambao wanasema kwamba itakuwa inatoa mikopo kwa wale ambao wangependa kuanzisha biashara za wastani na zile za hali ya chini ili kuhakikisha kwamba wanajiendeleza. Na pia kulikuwa na pendekezo kwa benki nchini zinapokuwa zikitoa mikopo ziwe zinawapendelea sana wale ambao wangependa kuanzisha biashara ndogo na zile za wastani. Na pia kulikuwa na pendekezo lingine kuhusiana na swala hilo ambalo linahusu wale ambao wanaanzisha biashara ili wasiwe wanatozwa ushuru kwa kipindi cha miaka 7 ili wawe na fursa ya kuendesha biashara zao hadi ziwe dhabiti. Mapendekezo tu ambayo ni miongoni mwa yaliyokuwa katika ripoti hiyo ya BBI. Na mbali na hayo, katika kaunti ya Nyeri mwenzangu Melita Oletenges pia yuko kule, anasema na wananchi. Melita, iwapo unanipata, wakazi wa huko wanasema nini kuhusiana na ripoti hii iliyotolewa rasmi hapo jana?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Dan. Takriban masaa 24 tangu kuzinduliwa rasmi kwa ripoti ya BBI na Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa ODM Raila Odinga na vile vile viongozi wengi waliofika katika ukumbi wa Bomas kushuhudia uzinduzi huo. Ni ripoti ambayo bila shaka imepokelewa na hisia tofauti katika baadhi ya pembe za nchi hii. Na hivi sasa niko katika soko hapa mjini Nyeri na ningependa kuzungumza na wafanyabiashara tu tupate kujua ni vipi ambavyo wamepokea ripoti hiyo na pengine mapendekezo ambayo mahitaji yao wangehisi izingatiwe ni yapi haswa. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Pengine ukianza kwa jina lako kisha utueleze ripoti ya BBI ni yapi ambayo umesikia ambayo unahisi yatakufaidisha pengine.
Majina yangu naitwa Judy, nafanya kazi katika Nyeri Open Air Market, na hiyo BBI inaweza kuwa ni mzuri, lakini tunataka iangaliwe mkulima wa kawaida. Kama sasa mimi ni muuzaji wa mboga hapa kwa Open Air, na ningetaka nini uchumi angalie vizuri, ndio angalau bei iwe ikiangaliwa vizuri. Tena tena kuna watu wa maziwa, watu wa kahawa, wenye biashara wote waangaliwe, ndio at least bei ikuwe mzuri na kila mtu awe ametosheleka nayo. Isiwe ni ya kujifaidisha na wale watu wakubwa wakubwa. Iwe ikiangalia hata mkulima wa kawaida aangaliwe vizuri na biashara iwe vizuri, na ndio mambo itakuwa mzuri. Ikiwa itaangalia hiya mambo yote, sisi tutaipitisha na tutasema itakuwa mzuri.
Na bila shaka vile vile ripoti ya BBI inalenga kuhakikisha kuwa kuna uwiano kati ya wananchi kote nchini ili kumwezesha mfanyabiashara wa kawaida kufanya biashara zake mahala popote pale. Pengine unayazungumzia vipi kuhusu hilo?
Ningetaka kuangalia iwe ikiangalia mtu kila wakati, awe akifanya kila pahali nchini Kenya na asiwe akiagahishwa. Kama ni mtu wa kawaida, kama ni mtu wa biashara, awe akiangaliwa vizuri na hiyo BBI na iwe ikimlinda pahali popote akiwa ameenda.
Naam, Dan, umeweza kusikia kutoka kwa mfanyabiashara huyo. Ningependa kuzungumza na vijana ambao nawaona hapa, pengine watuelezee tu kauli zao kuhusu pengine BBI ilizinduliwa rasmi hapo jana. Pengine nyinyi kama vijana mnahisi kwamba masuala yenu yameweza kuzingatiwa katika ripoti hiyo?
Okay, kwa majina mimi naitwa Timothy Kimani. Mimi ni mkaji wa hapa Nyeri. Kusema kweli BBI yenyewe imekuja na muundo wake uko sawa kabisa. Hasa tukiangalia tuone vile au hiyo timu yenye ilikuwa inaunda wameangazia vijana mahali wanasema kazi zimekosa kabisa. Wananchi wengi kulingana na maoni kwa hizo kaunti zote 47 wanasema vijana hawana kazi. Lakini pia tunaona ni shida kubwa katika nchi. Tuseme kama vile rais wetu alisema, kama mji wa Nairobi ni mji ambao wanasema ni tajiri, na katika huu mji ndio maana ndio huko unapata vijana hawana kazi. Katika huu mji wa Nairobi pia unapata hakuna maji safi. Sasa wao wanajiuliza kama viongozi wapi shida iko wapi? Wao wanaulizana shida iko wapi? So na nini wanafaa wafanye na ili ndio wafanye kama huo mji ndio wenye utajiri wafanye nini ndio iendelee. So sisi tunasema kama tunaomba kama vijana at least wakifanya hii BBI kukua kwa hiyo maneno yote ya vijana, tunaomba wakuwe yani watu waangazie na watu waangalie vilivyo. Juu kusema kweli ni shida kubwa na ni janga kubwa katika nchi mzima ya kwamba vijana hawana kazi.
Shukran sana. Pengine nizungumze na mfanyabiashara.
Mmoja hapa wa mwisho. Ripoti hii bado hatujaisoma kikamilifu, lakini kuzingatia yale ambayo umesikia kufikia sasa ama umesoma kufikia sasa, inakufurahisha wewe kama mfanyabiashara?
Kama mfanyabiashara hatufurahishi kwa sababu wakubwa wanajitafutia viti yao, lakini wafanyabiashara hawasemi juu yao. Tuko na shida sana hawa watu wa chini, kwa sababu hata vijana wetu wakimaliza shule hawaoni kazi.
Na umesema kwamba unaona kama ni wakubwa wanajitafutia viti. Pengine wewe sasa mapendekezo yako, mambo ambayo ungetaka yazingatiwe katika ripoti hiyo ni mambo kama yapi?
BBI iangushwe kabisa na watu wote. Hii hatuiuzi sisi wana biashara wa kawaida. Waiangushe kabisa. Hatuitaki sisi. Sisi wamama hatuitaki, wa Central hatutaki.
Naam, barabara ni kauli yake mfanyabiashara hapa akisema kuwa yeye hahisi kuwa ripoti ya BBI imeweza kuzingatia mahitaji yake kama mfanyabiashara. Niruhusu nizungumze na kijana wa mwisho hapa, pengine utaanza na jina lako kisha tuambie ripoti ya BBI kufikia sasa umeipataje na pengine maoni yako kuihusu ni yapi?
Kwa majina ni Albert Wajohi, kana mojeshi wa Uhuru. Mimi ninayosema kwa BBI nimesoma kidogo, lakini sisi kama Wakenya tunafaa kupewa right yetu, democratic right. Tujipigie kura, sisi tuchague BBI sisi wenyewe. Tuache kwa BBI itapelekwa kwa bunge, hiyo hatutaki. Na tupewe ruhusa ya kujichagulia prime minister na president pia tupewe right yetu ya kujichagulia. Naam.
Pengine unafurahishwa kwamba BBI pengine imependekeza kwamba kutakuwepo na kiti ambayo ni ya waziri mkuu itarejea kama ilivyokuwa katika pengine katiba iliyopita. Pengine wewe utahisi vipi kuhusu hilo?
Kama tunavyoangalia nchi kama Tanzania, wako na hiyo kiti ya waziri mkuu, tunaona zinaendelea vyema. Kwa hivyo pia sisi tunatarajia itakuwa ni njema kwa hiyo kiti.
Barabara kabisa. Umeweza kuwasikia baadhi ya wafanyabiashara vijana kutoka kaunti hii ya Nyeri, kauli zao tofauti, baadhi yao wakisema kuwa wataunga ripoti hii ya BBI mkono iwapo mahitaji yao yatazingatiwa katika ripoti hiyo. Kumbuka kwamba si wote ambao pengine wameweza kusoma ripoti hii kufikia sasa, na huenda kauli hizo zitabadilika siku zinavyokwenda, manake kusoma ndio kufahamu na kufahamu ndio kutoa pengine kuweza kutoa uamuzi mwafaka kuhusiana na ripoti hiyo. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studioni.